Kushukuru uongozi wa hii kanisa pamoja na uongozi wa wazee kwa kunitambua na kunienzi na kunipa nafasi hii ili nipate kusema pamoja na watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Pia nataka kumshukuru kiongozi wangu ambaye ni presbyter. Kama vile amesema, ni siku kuu katika Kenya mzima kwa makanisa yetu ya Kenya Assemblies of God. Kwa hivyo hakuna mahali popote ambapo ibada hii haifanyiki leo. Kwa hivyo nataka kulileta neno la Mungu, na kabla sijalileta neno, nimetoka Matisi, niliamkia asubuhi, tumekuwa na ibada nzuri, nimeacha ikiendelea. Na wakati nimetoka huko wamesema niwasalimie. Pokeeni salamu zao. Pamoja nami niko na kijana wangu ambaye pia ni mhubiri na pia ni mwimbaji, lakini kwa leo sitaki ahubiri, sitaki aimbe. Nataka aje tu aseme majina yake kisha nilete neno la Mungu. Karibu kijana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Hope Sitati, nampenda Mungu na mbarikiwe.
Amen. Mpigie makofi. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na kwa sababu ya kanisa la Mungu ambalo leo hii tumetunikiwa nafasi iliyo ya kipekee ili tuliseme neno la Mungu. Nataka kulisema neno la Mungu kama mafundisho na si mafundisho kama mahubiri, na naomba Mungu wa mbinguni kama vile kiongozi amesema, ili neno lipate kuelewa, naomba Mungu liwe ni lako na likusaidie katika maisha hii ya Ukristo. Sema amen. Kwa hivyo nataka kuzungumza juu ya msingi. Nataka kuzungumza juu ya msingi, maana nilipokuwa ninaangalia msingi ama foundation ni kitu cha thamani ama kitu cha muhimu katika maisha ya mwanadamu. Awe ni Mkristo, asiwe ni Mkristo, msingi ni kitu cha muhimu. Na misingi ipo mingi tu. Kuna msingi ambao unaweza ukatengenezwa wakati unataka kujenga nyumba. Ukitaka kujua utapata nyumba ya kudumu, lazima msingi wake utapelekwa chini sana. Nimepatika kuona misingi mingi. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba ya ghorofa mbili ama tatu, msingi wake hautafanana na nyumba ambayo haina ghorofa. Sasa utapata huo msingi unachimbwa mkubwa mno na nafasi iliyo nzuri, na uteremke chini kiasi ili ukaweze kupepa uzito utakaokuwa pale juu. Sasa leo nataka nizungumze juu ya msingi wa huyu mwanaume, na mwanaume hawezi itwa mwanaume kama hana mama, na pia mama hawezi itwa pale mama kama hana watoto. Sasa msingi ambao nataka kuzungumzia ni msingi wa jamii ama msingi wa ndoa, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa pamoja nami. Bwana asifiwe. Kama vile nyumba inahitaji msingi, shule pia inakuwa na msingi, wokovu unakuwa na msingi, na pia ndoa inakuwa na msingi. Sema amen. Na ndio maana utaona shule zetu za msingi wameziita shule za msingi kwa sababu ya kuwaweka watoto ambao wangali ni wadogo kwenye msingi wa elimu na mafundisho, na msingi utamsaidia huyo mtoto hadi atakapokuwa mtu mkubwa. Na ukiona imefika mahali mtoto haendi vizuri ama hafanyi vizuri, bila shaka utaanza kusema msingi aliopewa huyu mtoto haukuwa mzuri. Lakini kama alipewa msingi ambao ni mzuri, utaonyesha hata atakapoenda mbali. Sasa msingi ni kitu cha muhimu ama kitu cha thamani sana, na msingi ni kitu ambacho chahitaji kila mmoja wetu kukifuatilia. Msingi wako ni wa aina gani? Na katika msingi kuna mambo matatu ambayo nataka kuyaongelea. Jambo la kwanza, nataka kuongelea kuhusu upendo. Upendo ukikosa kwenye ndoa ama kwenye msingi wa ndoa, hiyo ndoa haiwezi kaenda mahali. Jambo la pili, nataka kuongelea msamaha. Pia katika ndoa ama katika familia kunapokosekana msamaha, bila shaka hiyo ndoa iko na shida. Na huyu mwanaume hataitwa mwanaume, hatakuwa na furaha, maana kuna shida pale nyumbani. Na kama vile neno la Mungu linavyosema ya kwamba kanisa linaanzia pale nyumbani. Sasa kama nyumbani kuna shida, inamaanisha ya kwamba hata kanisani pia kutakuwa na shida.
Na kama nyumbani kutakuwa na shida, hata kanisani mambo hayatafanyika vizuri, maana kuna shida pale nyumbani. Sema amen. Amen. Na jambo la tatu ambalo la kutia nguvu ama la kudhibiti huo msingi wa imara ni shukrani. Na hili ndilo jambo ambalo limewashinda watu wengi, kusema asante ama nimeshukuru. Na mambo haya yanapokuwa kwenye msingi wa ndoa yatamsaidia mwanamume aliyeokoka ama mama aliyeokoka ama familia iliyookoka iwe imara na dhabiti. Sema amen. Sasa nataka tuanze na la kwanza ambalo ni upendo. Wapendwa, upendo umeshinda watu wengi katika maisha ambamo tuishi, na kuna watu waliweka upendo kwa njia mbalimbali na kwa njia tofauti tofauti. Na upendo wao kwa sababu waliweka kwa vitu tofauti tofauti, unafika mahali unaisha nguvu ama unaisha ladha. Nilikuwa naambiwa na mchungaji mmoja ya kwamba watu wanapopatana wawili, mume na mke, wakaoana, wanakuwa na upendo wa dhati. Na utampata mama ama mke pale nyumbani hali chakula mpaka mumeo arudi, kwa sababu ana nini? Ana upendo. Lakini inapofika mahali huyu mama anapata mtoto, mama anapunguza upendo. Upendo mmoja anamweka kwa mtoto, upendo mwingine anabakishia baba. Na anapoendelea hivyo, utapata huo upendo unapungua. Sasa inafika mahali hata kama atakuja ama hatakuja, sisi tutakula. Bwana asifiwe. Hata kama atakuja ama atakuja, sisi tutakula. Lakini kulikuwa na kipindi mama hangekula. Mama hangekula mpaka baba atakapofika pale nyumbani. Na kama ungesikia kitu kwenye geti ama kinakusakusa geti ama mlango, bila shaka ungejua huyo ni mzee ameingia ama baba ameingia. Bila shaka ungekimbia haraka kumkutania na kumwambia karibu. Lakini kadri ya mnavyoendelea kuishi, upendo wa wengi hupoa na kupungua. Sasa leo nataka nikusaidie, kama upendo wako umepoa ama umepungua, uweze kuurejesha, uweze kufanya uwe mzuri. Maana kuna mwandishi mmoja alikuwa ananiambia kadri ya watu wanavyoendelea kuishi na kukaa, hawa watu huja wakaanza kufanana, tabia zao zikawa ni moja, na sasa upendo unakuwa mwingi zaidi. Lakini yashangaza leo hii katika maisha ambayo tuishi, watu wengi wakifika huo umri, utasikia huyu ana rumu yake, huyu ana kitanda chake, huyu ana mahali pake, na hata niliona wengine mpaka baba anapika vyakula vyake, ambapo si mzuri. Wakristo haitupazi tuwe hivyo. Sasa tunataka tuone upendo ulianzia wapi. Hebu fungua pamoja nami katika Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 na wa 10. Hapa tunataka kuona upendo mali ulianzia, na ni mistari ya kutusaidia katika kuimarisha upendo wetu na kufanya misingi yetu kama Wakristo kuwa mizuri na itampendeza Mungu.
Huko wanaulizana unaitwa nani? Mungu wenu anatisha, jina lake nani? Huko wanaulizana unaitwa nani? Mungu wenu anatisha, jina lake nani? Aliyempiga Farao jina lake nani? Wafalume wanaulizana unaitwa nani? Anaitwa nani? Jina lake nani? Anaitwa nani? Jina lake nani? Huyo Mungu. Jehova ndiyo jina lake. Jehova Mungu wa Wayahudi. Jehova muumba mbingu na nchi. Ai, unatisha. Jehova hauzoeleki kamwe. Ai, unatisha. Jehova hauzoeleki.
Umo na radi zinapika mlimani, unatikiswa mlima, kundi kubwa linakimbia. Musa ameweka mikono kichwani, anatetemeka Musa. Wana wa Israeli walisema, tumechoka kuongea na wewe Musa, tunataka twende mlimani tukamsikie Mungu sisi wenyewe. Musa kaenda kumwambia Mungu. Mungu akasema wache waje tu, ila wawe safi, wafue nguo zao. Oh. Ona sasa wanakimbia, wanaogopa Israeli. Wanamwambia Musa, sema naye mwenyewe, tutasikia kutoka kwako. Wametetemeka.